Samaki wakati umemtoa kwenye maji?
Mm-mm.
Hivi unaweza ukachukua mmea ukauondoa kwenye ardhi alafu kaanza kuukemea kwamba nyauka, utanyauka mwenyewe.
Mm-mm.
Kwa nini? Umetoa kwenye mazingira yake. Ukimchukua samaki kumtoa kwenye maji, atatapatapa, atakufa mwenyewe, yaani hata bila kumuua. Kwa nini? Umemwondoa kwenye mazingira yake. Kila kitu Mungu amekitengenezea mazingira ya kuishi. Mungu amemtengenezea mwanadamu mazingira ya kuishi, bustani ya Eden, uwepo wake.
Amina. Amina.
Wanadamu tunaishi mazingira kutapatapa na kuhangaika na kunyauka. Kwa nini? Hatupo Eden.
Amen.
Kuna kitu cha msingi tunakikosa.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yoyote mtazidishiwa.
Amina.
Na yoyote mtazidishiwa.
Amina.
Tunahitaji ufalme wa Mungu na haki yake.
Amen.
Maana yake nini? Kutafuta nafasi yako Mungu aliyekuumbia kukaa pale na eneo. Unajua kuna nafasi, kuna eneo. Kuna eneo, kuna nafasi. Unaweza kusema mimi ni mchezaji, lakini cheza namba zote 11. Ni mchezaji lakini goalkeeper. Unajulikana wewe ni mchezaji sawa, lakini mimi ni goalkeeper. Unajulikana mimi ni mchezaji sawa, lakini mimi ni mshambuliaji. Ndio maana mimi nasema tafuteni kwanza ufalme wake